Ni afueni kwa wanafunzi watano kutoka kaunti zinazopakana na mbuga ya wanyamapori ya Tsavo baada ya kupata ufadhili wa masomo kutoka kwa shirika la African Wildlife Foundation maarufu AWF. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Nancy Githaiga amesema ufadhili huo unalenga kupiga jeki shughuli za uhifadhi katika kaunti hizo ambazo mizozo ya mara kwa mara baina ya wanyamapori na binadamu hushuhudiwa.
Kwanza nimefurahi sababu hii ni kama kupatia watoto motisha kwamba mazingira ni muhimu. Saa hii duniani kote kuna hii term wanatumia inaitwa sustainability and climate action. Na mara mingi ni mambo ambayo tunasikia darasani, lakini ni mambo ambayo tunastahili katika utoto wetu tukikuzwa tuwe tunajua kwamba mazingira ni muhimu kwa kwetu sisi wanyama na kizazi kinachokuja.
The students we have and their families mainly look at wildlife as a liability because of the challenges that they have had over time. Ni hao wanakutana na ndovu wanapoenda shuleni, maji yao yanaharibiwa na ndovu wakiwatembelea shuleni. So they look at wildlife kama ni liability and not a beautiful asset. So tukaona ni vizuri tuanze now, and we hope that we can continue to build on this program so that we have champions from right in the villages where they continually interact with the wildlife. And going forward, they can be the champions for looking at wildlife as an asset and not as a liability.
Niliangalia jamii yangu na nikaona vile wanafanya si vizuri, maanake kukata miti pia wanyama wanakosa mahali pa kukaa. Na pia sisi kama vijana wadogo tunapenda kurusha takataka. Ukitembea waona takataka yanajaa kila pahali. Sasa nimesema acha nijaribu kipato changu.